Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi wahdahu. Thumma salatu wassalam ala rasulillah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Naam, ndugu mtazamaji wa RAIS TV Buyenzi Nurul Islam, mashallah, alhamdulillah. Tunaendelea mwendelezo wa vipindi vya maswali na majibu kuhusu ibada kubwa hii ya saum, na alhamdulillah leo ni siku ya tatu. Kwa hivyo leo kipindi cha leo ima swali la ambalo tutauliza Waislamu mashallah, ili tuone kwamba funga zetu mashallah alhamdulillah zinakwenda vizuri kabisa, ni kuhusu yanayobatilisha swaumu. Manake tumefunga alhamdulillah. Sasa kipindi cha leo ni kujua kitu ambacho kinaharibu funga ya mfungaji. Jambo la kwanza tuelewe kwamba funga hii ni ibada kubwa sana na inawezekana ukapatia ima ukakosea. Kwa hivyo alhamdulillah, vinavyobadilisha yani swaumu ni vitu vitano. Jambo la kwanza kabisa yani ni mtu kula na kunywa kwa makusudi. Yani mtu anaweza akala tu kwa makusudi, aidha akanywa moja kwa moja inaharibu funga. Na hivyo hivyo mashallah, yani jambo la pili pia kuna mtu kujitapikisha. Maanake mtu anaingiza kidole kwenye mdomo anatapika, lakini kwa makusudi pia inaharibu funga. Ima jambo la tatu ni mwanamke ambaye alikuwa anafunga lakini basi moja kwa moja akaingia katika hedhi ima nifasi, moja kwa moja funga inakuwa haina nafasi. Jambo la nne kujitoa manii, yani mtu anaweza kwenda kakoga alafu bahati mbaya ima ndio hivyo tena akashika sabuni akaanza kufanya mambo kama yani tunakavyosikia masturbation ni haramu katika mtu aliyofunga kujitoa manii. Ima jambo la mwisho la tano yani kunuia kula aidha kunywa. Maana yake mtu asema leo mimi bwana leo ndakunywa aidha leo ndakula. Ndugu ambaye unafuatilia kipindi kizuri hichi mashallah, yani ukiweza kujibu kuna zawadi. Kuna zawadi ngalao ndio hivyo ni ndogo lakini mashallah ni nyingi kwa sababu ndio mwanzo. Kwa hivyo alhamdulillah, tuna baadhi za mashekhe zetu wa ndugu zetu wako hapa wanakaa, inabidi sasa kuwauliza vitu kama hivi inshallah taala. Na kwa sababu ni dini alhamdulillah tunaulizana ili tuone kwamba kweli ibada hii ya saumu inakubaliwa. Mashekhe zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jambo la kwanza mashallah, sisi ni Waislamu alhamdulillah, na Uislamu ni kuongozana, kukumbushana katika jambo la khairi. Na tumo katika saumu sote alhamdulillah. Inawezekana mtu amefunga, huenda kuna vitu ambavyo vinaweza kawa akavifanyiza pasina kujua, ataharibu ibada kubwa hii ya funga. Sijui ndugu yangu wewe ni Muislamu inshallah, tuambie kwanza jina ni nani? Naam.
Mimi naitwa Nguriki Rashidi.
Na mashallah mzee Rashidi, kaka Rashidi, unaweza ukatuambia vitu ambavyo vinaharibu funga? Maana ni vitu vitano. Vitu vitano vinaharibu funga ya mfungaji. Naam. Jambo la kwanza.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Cha kwanza, funga inakatazwa usitende mabaya
Kama yepi?
kama kuzini mwezi wa Ramadhani, kula mchana.
Kwanza tufahamu vizuri, maana kuna vitu ambavyo ni vitu vitano.
Ndio.
Maana yake unavitaja, cha kwanza ni hivi, cha pili ni hiki, mpaka vitano inshallah. Naam, na kama patakuwa uzito kwa kweli hakuna kuchekana wala isipokuwa ni dini ndio kwa hivyo. Naam inshallah. Jambo la kwanza ambalo huenda tukilifanya sisi funga inaharibika. La kwanza mzee.
Kwanza kuteta mwezi wa Ramadhani. Pili, kumtendea vibaya ndugu yako Muislamu. Tatu, kutokuwa mkweli. Nne, kusema uongo mwezi wa Ramadhani.
Naam.
Tano, usiwe mtu mwizi, yani mwizi kuiba, muongo kuiba mwezi wa Ramadhani.
Naam, shekhe wangu asante sana kujibu, lakini hizo jawabu kwa kweli naona hujapatia sana. Inabidi inshallah uendelee katika vikao vya khairi na ufuatilia sana TV yetu inaitwa Rais TV Buyenzi Nuru Al-Islam. Kuna maswali mengi ya dini unayapata pale mashallah, vipindi kama hivi, vipindi ambavyo vinaleta changamoto katika waumini wajue ibada kubwa hii ya saumu inshallah Sheikh. Naam, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kikao kizuri hiki Allah ubariki inshallah alhamdulillah. Swali la leo sio kama la jana wala la juzi. Manake juzi ilikuwa kuhusu funga ni nini.
Aha, funga ni nini? Ndio ilikuwa jana, funga ni nini? Halafu juzi ilikuwa kwa nini tunafunga? Ima yani mwanadamu akifunga nguzo za funga yani. Mashallah, wakajibu waliojibu. Sasa leo swali ni nyepesi sana kuhusu kitu ambacho kinaweza kikaharibu funga mfungaji, na ni vitu vitano. Sasa kwa hivyo shekhe wetu inshallah tusaidie vitu ambavyo vinaweza vikaharibu funga ya mfungaji ni vitu vitano, na alhamdulillah ukiweza hakuna zawadi, na ukishindwa pia hakuna kuchekana. Hii ni dini inshallah. Naam Sheikh, kwanza tu hebu tuambie jina ni nani inshallah. Naam.
Mimi naitwa Ismail Idrisa, naishi Buyenzi, barabara ya 5.
Naam Sheikh Ismail Idrisa, unasema unaishi Buyenzi barabara ya 5, namba ngapi Sheikh?
21.
Namba 21. Naam, inshallah kama ulivyosikia mwanzo kwamba tunauliza swali moja kuhusu funga zetu. Aiwa, yani vinavyoharibu funga ni vitano. Labda ukivitaja vyote inshallah kwa taratibu ili wengine wapate faida. Karibu inshallah.
Naam, vitu ambavyo vinavyoharibu funga ni miongoni mwa mtu unaweza kuwa umeswaumu ukakosa kuswali, hiyo inaharibu funga. Unaweza ukafunga ukawa unaongea maneno machafu asiyofaa, ni miongoni mwa kuharibu funga. Tujiepushe na kuzungumza kinyume na maneno ya Mwenyezi Mungu na Mtume alivyosema. Tukikaa tunazungumza maneno hayafai, na maana tutakuwa tumeharibu funga zetu. Wabillahi tawfik, mimi naishia hapo.
Kwa kweli alhamdulillah umejaribu, lakini vinavyoharibu funga kweli vimo, bali ambavyo tumelenga sana ili watu wavielewe kwa wepesi. Naona subhanallah bado kidogo, bali ukifuatilia TV yetu hii utaona vitu vingi sana alhamdulillah ambavyo vitatoa yani changamoto katika jamii kuhusu dini yetu inshallah. Kwa hivyo alhamdulillah, kama pia kuna mwingine anaweza kujaribu, basi nafasi ipo inshallah. Nani mwingine mashallah akbar.
Sina nguvu. Wallahi.
Inshallah barakallahu fikum. Inshallah ndugu Islam, hii ni dini jamani, dini ni kuelimishana, dini ni kukumbushana mengi inshallah. Kwa hivyo tena labda tena kesho tukipata wasaa tena tutakuja katika kipindi kingine cha maswali kuhusu dini inshallah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, mimi naitwa Muhammad Aruna.
Mashallah ndugu yangu Muhammad Haruna, assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nadhani kwamba ulifunga leo, funga mashallah.
Bila shaka alhamdulillah, namshukuru Allah.
Allah tukubalie ibada ya funga kabisa, kwa sababu ni ibada nzuri sana. Sasa inawezekana tukafunga alafu pakawa vitu ambavyo vinaharibu funga. Ni vingi, lakini kwanza tutaka vitu vitano. Inshallah ukiviweza kuna zawadi yako kama kawaida, na hivyo hivyo mashallah, ukishindwa pia tu basi ndio hivyo, ni dini. Naam, kwa hivyo karibu Sheikh, kwa heshima zako.
Ndio. Swali la kwanza hilo la kinachoharibu somo. Kwanza kukutana na mke wako kama wewe ni mume, kukutana na mke wako mchana wa mwezi wa Ramadhani huwa inaharibu funga ya Ramadhani. Mbili ni kutokwa na damu,
Yani hedhi.
hedhi kwa mwanamke.
Hiyo moja umekuja bado nne, tuendelee sasa hiyo.
Naam, insha Allah. Na kuna ukitapika, ukicheua.
Aha, mbili hiyo.
Naam, ukicheua lazima somo yako huwa inaharibika.
Asante,
Tatu na ya tatu ukitukanana ndani ya mwezi wa Ramadhani uwe inaharibu somo.
Tuendelee tena ha.
Nafikiri mengi hapo mengi ila alhamdulillah nifikirie.
Aiyo. Bado nafasi ipo.
Kuna kwa mfano
Yaani umesema hedhi kwa mwanamke sawa, kutapikisha sawa, bado vitatu shindwa.
ndio na kupigana
Asante, kimya hapa hamna eh?
kupigana, ukipigana mwezi wa Ramadhani inaharibu saumu. Na kusema uongo,
Aha, lakini sawa, tuendelee.
na kutokuswali, na kula daku umechelewa, umekula daku kwa muda ambao umeshapita muda wa mchana, jua limechomoza
Unakea kosa unakula na kulia kwa makusudi.
kwa makusudi.
Haya, tatu, bado viwili unakuja.
Ndio.
Bado viwili.
Kuna kingine hapa. Fikiri vya kwako watakuja kwako. Alafu kuna
Bado viwili ndugu yangu, Allah akujalie tuweze.
Amin inshallah. Naam, kuna na ile kukutana ndani ya mwezi wa Ramadhani uliandika?
Bado
Aya, viwili.
Naam.
Kwa kweli ya pili hapo hivyo hapo nimekwama hapo.
Mashallah, mashallah shekhe wangu. Allahumma amin. Ndugu Muislamu, kwa kweli hii ni kuonyesha kwamba Uislamu wetu inabidi tufuate sana vipindi vya mawaidha tofauti. Yani mashallah katika simu zetu leo kuna maendeleo. Unaweza kuingia katika RAIS TV Buyenzi Nurul Islam utapata vitu vingi inshallah. Kwa hivyo shekhe wangu Sheikh Muhammad, Allah kulipeni kheri. Kwa kweli bahasha ipo, lakini unaona kama kwa sababu tunafanya uadilifu mpaka useme vitano vyote ndio mtu angekupa zawadi. Naam Sheikh, maasalam sheikhana. Aiyo,
Yani kwa kuvitafsiri au kwa kutaja kimoja kimoja.
taja kimoja kimoja, hiki cha kwanza, cha pili, cha tatu mpaka tano vinavyoharibu funga. Naam.
Kuna mziki.
Muziki
Kuna michezo mbalimbali, vitu ambavyo unaweza kuwa unapotesha swaumu nini. Kuna kuangalia movie, televizioni na nini. Na kuchezea chezea simu sometimes, kufanya nini ibada. Na kutizama vitu ambavyo sio kuwa na wakati zaidi, vyote inakuwa vinatengua swaumu.
Asante, naona kwamba kwa kweli umejaribu, lakini mashallah, kwa sababu ni vitu ambavyo mashehe wengi wamefunza watu vitu ambavyo vinaweza vikatengua ima kuharibu ibada ya saumu ni vingi kweli ambavyo umesema, lakini kitu ambacho kwa tunalenga sana hakuvigusia sana. Allah kulipeni khair inshallah. Huenda tena kwa kesho tena patakuja nyingine swali labda unaweza kafaulu inshallah. Na unasemaje kuhusu labda harakati zetu hizi za kuuliza watu yani kuhusu dini yetu, labda mnapata kero ima unaona kama ni vitu gani Sheikh? Naam.
Sio kero, ni vizuri zaidi kwa sababu mnakuwa mnaelimisha baadhi ya Waislamu na kwanza ni vizuri zaidi katika jamii yetu ya Buyenzi, mnakuwa mnatupitia pitia hivi, sio mbaya inshallah, wekee wepesi kwa kazi yenu. Karibuni sana, si tupa. Yeah.
Naam Sheikh wetu mashallah, nasi pia tunashukuru kwa sababu ukipata muda ufuatilie sana katika YouTube RAIS TV Buyenzi Nurul Islam. Ukiandika maneno hayo basi moja kwa moja utaona vipindi kama hivi vinafidisha umma. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu mimi ni Sise Vichogo.
Mashallah, Mheshimiwa Sevi Chogo. Naam, alhamdulillah, labda tumefunga sote.
Kwa kweli tunamshukuru Mungu, tuko mwezi mtukufu tumefunga.
Alhamdulillah, leo funga ya siku ya 4 leo.
Naam, alhamdulillah, leo ni siku ya 4 kabisa.
Sasa hebu kuna swali ambalo liko hewani hapa kuhusu yanayobatilisha funga. Maanake vitu ambavyo vinakavyoharibu swaumu ya mfungaji. Taja kama vitano inshallah.
Vitano. Cha kwanza watu wanasema uongo. Cha pili tunaona gisi watu wametuvalia ngozi zisizotufurahisha. Cha tatu tunakosa mwelekeo. Cha nne kwa gisi tuko vibaya vibaya tu kwa mtazamo. Cha tano Mungu mwenyewe.
Naam, barakallahu fikum. Aiyo, lakini naona shekhe wetu alhamdulillah, ndio hivyo bora amesema jamani, wengine wanakataa kusema. Kwa kweli vitu ni vingi ambavyo vinaharibu funga. Ni ukweli shekhe alivyosema ni vingi sana. Lakini katika vile vingi vyenyewe unaona vitano kwanza toka tunalenga sana. Naona labda shekhe hapa anaweza akavipiga piga inshallah. Shekhe karibu shekhe. Naam. Naam shekhe, kwanza jina ni nani shekhe? Jina lako?
Naam, assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jina langu Salum Kinyange.
Bwana Salum, alhamdulillah umefunga leo.
Naam. Alhamdulillah nimefunga.
Mashallah. Swali labda umesikia pale kwa mzee wetu pale. Tunataka mtujuze vitu ambavyo vinakavyoharibu funga.
Naam.
Ni vingi lakini vitano tu.
Mitano.
Naam,
Cha kwanza mtu kula kwa kusudi,
Takbir. Ya kwanza hiyo imekuja. Mtu kula kwa makusudi.
kwa kusudi.
Au kunywa kwa makusudi.
Asante, yani kula na kunywa kwa makusudi. Moja hiyo,
Au kutia nia ya kula japokuwa haujala. Kutia nia ya kula.
Allahu akbar. Allahu akbar. Naam, naam, mbili, tatu.
Au kujitapikisha kwa nguvu.
Sheikh, unakuja bwana. Wallahi lazim Sheikh.
Sine.
Aha, nne.
Au kwa mwanamke kuingia kwa siku zake.
Allahu akbar. Naam, Tano.
Tano nimeeneza. Nimeeneza tano.
Bado moja.
Bado moja.
Naam.
Sita, tano.
Tano takriban.
Tano. Kama mfano ukiumia ukatoka damu nyingi.
Fikiria Sheikh. Moja hiyo, tano. Umekuja vizuri, yani kula na kunywa kwa makusudi na bado moja tu.
Yaani nimeshapatia ine. Bado moja.
Aiwa, Allah kujalie uweze inshallah.
Hizo ine ndio zenyewe nimeweza ku nani kwa hivi sasa, sawa? Lakini labda hiyo nyingine ya tano ndio naweza kuwa na
Fikiria Sheikh, fikiria. Yani mwanamke anapotokwa damu,
mwanamke anapotoka damu za hedhi inatengua saumu, au damu za nifaki
inatengua saumu, Nifasi na hedhi ni kitu kimoja.
ni kitu kimoja.
Inabaki sasa kimoja. Ya Rabbi akujalie tuweze ya Allah.
Hapa kabisa nasikia kama hakijaja mkichwa kabisa. Ya, lakini hata hiyo inatosha kuona basi.
Kwa kweli umejitahidi sana wallahi alazim. Kwa sababu unaona wengi wameshindwa zawadi ya leo. Ya Allah, tunavunja sheria, nabii tumpe zawadi huyu. Amejitahidi kweli. Naam shekhe wangu, hapa kuna zawadi na inabidi inshallah ufungue uone kweli ni zawadi au tu tunasema unafiki. Aiwa. Naam. Takbir.
Allahu Akbar.
Naam.
Akbar.
Naam shekhe, hebu unasemaje?
Naam, nashukuru sana, nafurahi sana kuona kama nimepata zawadi, kwa sababu zawadi, yani kile kitu ambacho umepewa kama zawadi, kwa sababu umeweza, hata kiwe kidogo kitakuridhisha, kitakufurahisha. Nashukuru sana na Mwenyezi Mungu azidishie kile.
Amin ya Rabbi. Bila shaka shekhe, tunakuasa uendelee kufuatilia vipindi vyetu. TV ni nyingi alhamdulillah, vyote ni vya kheri mashallah. Kuna Jamali TV mashallah wako hapa nao, kuna Huda, kuna nini mashallah wapo, lakini sisi ni Rais TV Buyenzi Nurul Islam. Ukiingia pale shekhe, hata utajiona leo live na unakavyojibu inshallah. Kwa hivyo kwa kweli alhamdulillah.
Mpaka nione.
Naam inshallah.
Nitafuatilia kabisa mpaka nione, nijione inshallah, inshallah.
Inshallah. Naam jamani, alhamdulillah kwa kweli naona kabisa, yani leo ndo huyu kapatia, wengine naona Allahu akbar. Ndipo shekhe, umesikia? Naam inshallah. Ndugu mfuatiliaji wa Rais TV Buyenzi Nurul Islam, alhamdulillah bado katika Buyenzi hapa, kata ya Buyenzi, barabara takriban hii ni ya nne, ya tatu, barabara tatu mashallah, ya tatu. Shekhe wetu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam Sheikh, heshima zako kwanza, labda jina kwanza, ili ambaye atafuatilia Rais TV Nurul Islam Buyenzi, alafu wajue tuna nani ambaye leo amezungumza. Naam.
Naam, kwa jina langu naitwa Nduwimana Suleimani.
Mashallah.
Naam.
Naam, Sheikh wangu ndio Mwana Suleiman, barakallahu fikum. Hapa tuna swali kuhusu ibada ya funga. Nadhani kwamba sote tumefunga alhamdulillah. Kuna vitu vitano ambavyo vinatengua swaumu, labda ututajie kwa taratibu, alafu kuna zawadi ngalau ya kusema ahsante. Naam.
Naam. Kitu cha kwanza ambacho kinatengua udhu,
Swaumu.
Kinatengua swaumu, samahani. Cha kwanza ni kula mchana wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na kingine ni kukutanisha, ni kufanya ibada ya ndoa wakati wa mchana. Kingine ambacho kinaharibisha swaumu ni kula au kunywa.
Hiyo kula kunywa ushasema.
Ni kweli.
Aiwa.
Kingine ni naweza nikasema kingine ni kupiga, unaweza kuna nini kwenda kwa mganga kwa kupiga sindano wakati wa mchana wa Ramadhani, na hicho ni miongoni mwa kitu kinaharibisha swaumu. Na vitu vya kuharibisha swaumu ni kweli. Na kingine ni Matamanivu ya kunani ya unaweza kunani kumtamani au matamanivu ya nani ya ndoa na hicho afu
Hayo alafu ukafanyaje?
ukateremka na nani na maji ya uzazi kwa kunani kwa
Aiyo, umeshapatia kwanza viwili alhamdulillah, maana kula na kunywa mchana mwezi Ramadhani na kujitoa manii kwa matamanivu.
matamanivu manii matamanivu ya nani na kingine kingine ni wakati kuna nani kuna tawadha kuingiza maji afu akanani
Aha. Naam, tatu. Yaani hapo kunywa na kula kwa makusudi yani.
kwa makusudi kwa makusudi afu maji moja kwa moja afika naingia nani
Yaani maji sawa sawa. Ya tatu tu kwa kuna tatu.
Kingine cha nikasema cha mwisho ni kwa kujitafikisha kwa nani, kwa makusudi yani.
Mashaallah, kujitafikisha tatu, bado viwili, bado viwili. Maana hapa kuna vitu ambavyo nimeviandika, ukisema ndipo nasema alhamdulillah.
Kweli kabisa ni vingi
Ni vingi lakini vijaandikwa hapa. Umesema kula, kunywa kwa makusudi, kujitapikisha kwa makusudi, kutokwa na manii, unaona eh?
Kwa makusudi ndiyo.
Haya, bado viwili.
Afu tabia kuingia kwa upande wa nani wa kike kwa yule mwenyewe nani maana yake kutokewa nani na hedhi mwanamke ambaye yuko anaweza kutokea na hedhi nifasi.
Mashaallah, mwanamke ambaye anatoka hedhi na nifasi, bado moja.
Afu kingine cha mwisho ni shavitaja shekhe, ni kwa sababu unaona mtu katika huu mtukufu wa Ramadhani tunakutana na nini njiani, yani ghafla ghafla, yani kama kuna nini
Hayo
ni kama nilishavitaja vyote, nishamaliza kuvitaja.
yote imekwisha eh? Kweli eh? Mashaallah, mashaallah, mashaallah.
Zawadi yangu.
Bila shaka zawadi kwa hapa na kipindi hiki labda kama utakitafuta sana unaandika RAIS TV Buyenzi Nuru al-Islam. Sijui una kwanza, hebu kwanza fungua shekhe, fungua.
Kwanza ndashukuru nikishaona kitu ambacho kimuhimu ndani ya bahasha. Naam. Natoa shukrani za dhati. Umesema TV RAIS TV Buyenzi Nur Islam.
Inaitwa Rais TV Buyenzi Nuru.
Kwanza natoa shukrani za dhati kabisa. Na muendelee kabisa yani kupitia wengine mwahoji masuala haya. Mwenyezi Mungu awajalie kila la kheri. Nikisema jazakumullahu khairan jazai. Naam, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, mashallah. Bila shaka hapa tunafuatilia kipindi kizuri sana hiki. Masheikh, asalamu alaikum. Naona ni muda kabisa wa kuandaandaa. Sasa je, kidogo tungewahoji angalau swali moja mbili tatu, mnaonaje? Kwanza inshallah, jina lako shekhe?
Mimi naitwa Ustaz Ramadhan Mos Kalaule.
Mashallah, Ustadhi Ramadhani Mosi Kalaule. Assalamu alaikum sheikh.
Wa alaikum salam wa barakatuh.
Nadhani kwamba tumefunga sote leo alhamdulillah. Aiwa, hebu tujuze kwa sababu ni kipindi kinapitia katika RAIS TV Nurul Islam Buyenzi, yani utaviona vyote maswali mbalimbali kuhusu dini na alhamdulillah. Hapa kuna swali moja tu na ukishinda inshallah zawadi ipo shekhe wangu, na kama patakuwa labda sintofahamu basi ndio hivyo, hakuna wasiwasi. Kwa hivyo utuambie vinavyo haribu funga ni vitu vitano. Cha kwanza,
Vinavyoharibu funga, swaumu yani.
naam, saumu.
Naam.
Cha kwanza
Kumsengenya mtu,
twende.
kusema uongo, usizulumu vya watu, usiwe mkali mkali na uwe mpole.
Mashallah, asante. Lakini kwa kweli shekhe, masuala ambayo yako hapa laiti ungezungumza basi hata matatu mane tungesema umejaribu ingalau inshallah, lakini kabisa hapa hakugusia kitu ambacho tumekusudia hapa.
Kwa hiyo ni vitu vingi sana, usile vya watu, usisengenye, usisemeseme uongo, mambo kama hayo. Kwa hivyo Sheikh wangu, inshallah taala endelea kufuatilia RAIS TV. Na sijui kama kipindi hiki hebu unaweza unakizungumzaje kwanza ili watu labda wasikie.
Nakizungumza ni kizuri kipindi hiki kwa sababu ni kipindi cha Uislamu, kipindi kinaweza ikatoa mafunzo mazuri, maonyi na nini kama kawaida. Naam. Kwa kweli na haki nashukuru. Mfanya vizuri sana Sheikh. Naam.
Naam, inshallah ndugu mtazamaji. Na nadhani kwamba leo ni siku nne.
Siku nne kabisa. Alhamdulillah.
Sasa hebu tushafunga siku nne. Lakini inabidi labda ambaye atafuatilia mkanda wetu huu, aidha katika channel yetu hii ya RAIS TV Buyenzi Nuru Alislam, nataka ajifunze vitu ambavyo vinaharibu funga.
Funga, kitu cha kwanza mtu ni kusengenyana. Kusengenyana na ile unaweza kukaa hapa, unaona sisi tumekaa mwa hapa Buyenzi, panaweza kupita mtu anavaa vibaya, ukatumikisha ile sheria ya dini jicho limoja, basi ukafika unarudisha. Na mtu kama si Waislamu ni kufunga na inabidi mtu unafunga usitukanani. Sheria ya dini usitukanani, na ukikaa unaweza kukaa fasi unakokota tasubihu, unamtukuza Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Unakuwa unakokota tasubihi, na ikiwezekana mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kuchuma sawabu nyingi, pako nyingi, unaweza kusali tarawih ukatoa sadaka.
Sema vitu ambavyo vinaharibu funga.
Funga, vitu vinaharibu funga shehe.
Maki vitu vile vinatengua basi.
Vinatengua funga, funga ni hiyo ku jicho usitizame mwanamke sana, usisengenyani. Usisengenyani. Na ingine unaweza kuwa unamsabiki Mwenyezi Mungu, unakuwa unamtukuza Mwenyezi Mungu. Mimi ni hiyo shehe.
Asante Sheikh, tunashukuru sana. Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam Sheikh wetu, endelea kufuatilia ni RAIS TV ili upate faida zaidi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.